President, we love you and we care for you. We prayed for you, we voted for you. For people who never prayed for you, who never voted for you, to purport to advise you to come and persecute those who prayed for you and those who voted for you, you should not have such people in your meetings. You should not.
Lazima nyinyi wote viongozi ambaye mumechaguliwa munifuate mimi niwapeleke ninakotaka. Na mimi nimesema kama kiongozi wa Mlima Kenya na kama kiongozi wa wabunge, hawa wabunge mimi sitanyamaza wakiteswa hapa Mlima Kenya. Hawatateswa nikiwa mimi ndio kiongozi yao. Sitakubali. Mimi siwezi tishwa na mtu yeyote. Mimi huogopa Mwenyezi Mungu peke yake, uji moto na umeme, sio binadamu hapa.
Rais amesema pia anataka Kenya ikuwe na amani na hataki fujo. Na rais huyu wetu wako na bahati sana, kwa sababu hiyo maneno hata si yetu, ni yake sasa.
Leo no UDA. No Cleo no UDA. No Cleo no UDA. Kwa kabisa kwamba wanatisha ule mtu alifanya president akakuwa president. Wanamtisha kwa nini? Hatukubali kutishwa.
Tumeanza jana, tulisema Mheshimiwa William Ruto, wewe ni mwizi, msaidizi wako ni mwizi, na lazima tunaomba kwamba Mheshimiwa William Ruto, omba Wakenya msamaha, omba Wakenya msamaha. Kwa
Wale tuko kiwango cha juu. Let's be very careful what we say, where we say it, to whom we say it, and how we say it. Kwa sababu ulimi ni kitu kidogo sana kwa mwili ya mtu, lakini inaweza kuleta madhara makubwa makubwa sana. So we must be careful every time we speak, tuongee ile lugha ya kuleta watu pamoja.